Let's go.
Yes, naitwa Bile Boba, mtaalam fundi manyumba, unaweza ukaniita Baba P, mtoto wa Lukuga, Diamond Platnumz de Baba. Pembeni yangu hapa niko na msanii wangu wa kike anaitwa Collen na tumemtambulisha na nafurahia kuona mapokezi yake ni mazuri. Watu wameonyesha kurespect kile ambacho tumekitengeneza kuanzia video, lakini pia muonekano wake, namna anavyo dance. So hongera kwenye hilo ndugu yangu. Unajua tunajitahidi kila siku kuhakikisha tunaleta kitu kipya. Sisi wenyewe bado hatujafika kokote, lakini kwa hapa tulipofika tuna nafasi ya kuweza kuwasogeza watu wengine wakafika hapa, na ni kazi sana, ni kazi sana kuwasapoti wasanii wa kike kwa sababu wana vurugu nyingi, wana vurugu nyingi sana. Yani msanii wa kike unaweza leo ukawa unapanga naye hili afu yeye akikaa na mpenzi wake wanapanga lingine, kwa hiyo mkajikuta mnavutana kwenye baadhi ya vitu, so mpaka unafikia tu una agree kwamba sasa huyu ngoja nimsaidie au nimsupport au tufanye naye biashara. Maana sasa hivi tunafanya naye biashara, sio kumsaidia tu peke yake, tunamsupport ili akinyanyuka abadilike awe fedha, turudishe kile ambacho tumekiwekeza kwake. Na huu muda wasanii wanakuwa wapole kama hivi unavyomuona, yani ni muda ambao wasanii waga kucha zao huwezi kuziona popote. Ni muda ambao msanii huwa anataka kuonyesha kama yeye ni zaidi ya malaika, msanii wa kike. Lakini mi nadhani kitu kikubwa tu nataka niseme hapa. Mimi leo hii na msupport Collen. Kesho kutwa Diamond Platnumz anaenda kumwachia msanii wake. Hawa wasanii ni wadogo, wana wazazi wao, wana baba wengine, wana mama yao na nani, lakini wazazi wao hawakuona kwa namna yoyote wanaweza kuwekeza kwenye talenti zao, wakaona ni bora wawajengee nyumba ambazo watakaa, na ni kitu, ni wazo zuri, lakini sisi tumeona hatujengi nyumba, tunawekeza kwa watoto wao, so they must respect that. Na kitu kingine cha msingi sana ambacho wanatakiwa kujua ni kwamba namna ambavyo tunawanyanyua hawa wasanii wachanga, tunatumia uchungu mkubwa, tunatumia hela ambazo tungeweza kufanyia vitu vingine tofauti. So wanapaswa kurespect, wanapaswa kutupa maua yao, kutupa baraka zao ili tuweze kusonga. Sasa angalia msanii alivyokuwa na bahati. Nimemtambulisha na hapo hapo akatokea mtu anaitwa Rose Trainer au Rose Chocolate, mama mwenye nyumba hapa. Yeye akasema, Baba Levo, nimemuona msanii wako, nimependa body structure yake, nimependa muonekano wake, nimependa namna ambavyo ngozi yake ipo. So kinachotakiwa kufanyika ni kuhakikisha tunalinda rangi ya ngozi yake, tunalinda muonekano wa mwili wake kwa kutumia bidhaa kutoka Rose. So nikaongea na Rose Waist Trainer ambao wao wamekubali kuwekeza kwa Collen kumpa ubalozi wa kipindi ambacho mpaka watakapoona sasa hapa kaishakuwa na anaweza kujitegemea mwenyewe kununua vifaa kutoka kwa Rose Waist Trainer. So tunayo mafuta, atatuambia Rose ni vitu gani ambavyo tunavyo. Sasa Rose akasema tampa na mkanda. Mimi nikasema mkanda wa nini kwa binti? Simama kidogo. Simama tuone. Jamani, mtu yuko hivi, anafunga mkanda wapi? Akaniambia lazima kulinda huo muonekano wake. Ukimwacha sasa hivi unaweza kukuta amekonda kwa sababu hana kitu. Aenda kupata mahela huko. Akishapata mahela, akishakuwa amepata mahela, ataanza kunenepeana, atapoteza muonekano wake. So nashukuru sana Rose Waist Trainer kwa hichi ambacho mnakifanya. Labda ungetuelezea kila product na yeye awe anasikia, ili mwisho wa siku isije mimi, kwa sababu wakati natumia mimi naweza nisiwepo, asije akachanganya madesa.
Yeah.
Hem, tuambie.
So hapa tuko na product zetu Rose Waist Trainer, tunajulisha I mean tunajishughulisha na kupunguza mwili, kubalance mwili kwa wale waliotoka kujifungua ama watu wengi. So lazima umejifungua, iwe mwanamke mwanaume, tunakuwa na product zetu ambazo tunakupatia ili uweze kubalance mwili wako. Na kama mkimwangalia hapa ndugu msanii, Ni ana shape nzuri, lakini sasa unajua wakisha kula kula kidogo akipata viela, yani mwili unatanuka. Kwa hiyo atatumia hapa pakeji yake ya 28 days ambayo atakuwa anakunywa kila siku usiku, na hii patch atakuwa anaibandika ile muda analala. Atakula chakula chake vizuri, atajaza nyama nyama vizuri, maana najua mnapenda nyama. Atajaza nyama lakini kwenye tumbo jamani, hatutakuwa na tumbo. Atavaa mkanda kwa wale wembamba wanene, atavaa mkanda wake ili at least aweze kushape shape yake vizuri. Kama mkimwangalia hapa ana tumbo la size ya kati, lakini akivaa mkanda utaendelea kumtengeneza shape yake vizuri na kupata muonekano mzuri. Mkanda wetu wa Rose ndo kama huu hapa, na ndugu msanii wetu atakuwa anaishi nao vizuri sana. Kama mnavyoona ngozi yake hapa iko clear, lakini sisi Rose tutahakikisha kitu kinabaki clear zaidi. Atatumia pakeji yetu hapa, tuna body oil na hapa tuna body lotion na pia hapa tuko na scrub. Jamani, hichi kitu cha gold. Mnavyomuona ndugu msanii hapa atawaka kama hii gold hapa. Na wapatia wiki 2 tu wote tutaona matokeo hapo kwenye mitandao.
Okay. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kufanya scrub ya mwili mzima.
Hii ni scrub, anaweza akajiscrub mwili mzima. Yes, ana scrub usoni, mwilini. Yani akiscrub tu ataona, hata akichukua kidogo tu hapa akifanya hivi anaona yani kuna changes zinaonekana kwenye ngozi. Na hii hapa anapaka vile vile, itamsaidia tu kulinda, mfano kama hivi unaona ana pimples, kwa hiyo itaondoa, ita clear ngozi yote and then atapata glowing nzuri.
Yeah. Atakuwa na ngozi. Sababu kuna video moja tuliposti, alikuwa anacheza kageuka watu, tako jeusi, kalio lile kala leusi.
Atapaka. Unaona hii anapaka sasa, inaondoa weusi, inaondoa nini hii hapa, kama mtu ana weusi kwenye makwapa, anapaka vizuri, yani inakuwa soft bila vipele.
Hii ndio inamaliza. Hii kwenye kalio ndo ndugu yangu. Ng'alisha kalio.
Linakuwa soft bila vipele. Weusi sijui weusi wa kwenye makwapa, mapaja, mtu katoka kujifungua, sijui ana stretch marks, kila kitu. Jamani, hichi hapa ndo dawa yake. Yaani ukipaka hichi kitu hutoka ujutie.
Mi nadhani imeeleweka. So all in all, kazi nyingine ambayo atafanya Rose ni kuhakikisha msanii anakuwa na gym ya uhakika. Ni gym gani ambayo tutampeleka?
Tutampeleka pale.
Okay.
Yes.
Sawa, hutaki kumpa promo.
Tutakuwa tunaenda kufanya nao pale.
Hutaki kumpa promo.
No, sio kwamba sitaki kumpatia promo, lakini yeah.
Sawa, okay, lakini tunapaswa tupate gym yenye quality ambayo ulishanionyesha na ndio hutaki kutaja hapa sababu itakuwa sio vizuri pia kuchanganya madesa, lakini kwa atakuwa iko gym.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tofauti na hapo, Rose ame mbariki msanii mavazi. Ana nguo nzuri sana Rose za mazoezi, ana nguo nzuri kwa ajili ya ziko ndani atazileta. Ana nguo nzuri kwa ajili ya mazoezi, ana nguo nzuri kwa ajili ya kuendea club, ana socks nzuri kabisa. Unajua tumekuwa tukizoea watu wakienda kucheza kwenye majukwaa, msanii wa kike anaweza akafanya msamba hivi akapiga msamba nguo ikachanika, ikawa ni mambo ya aibu.
Yeah.
Lakini ukipata nguo za kutoka kwa Rose ni original ambazo zinaweza kutanuka vizuri, unaweza kuwa huru kwa ajili ya kufanya vitu vyote ambavyo anataka kuvifanya. So Collen, umekuja una bahati, umepata nafasi kama hivi, tunasema inshallah Mungu ni mwema. Kama una lolote la kuongea,
Karibu.
Kwanza ningependa kumshukuru bosi wangu Baba Levo. Secondly, ningependa kumshukuru dada Rose kwa kumthamini na kuona kitu ambacho ninakifanya na kuamua kunigea uambassador. Vingine watu watarajie tu kazi nzuri kutoka kwangu na mambo mazuri zaidi yanazidi kuja.
okay.
Na nashukuru Watanzania kwa kunipokea, maana ni kitu kikubwa. Nashukuru kwa upendo nilouona kwa siku ya kwanza tu leo.
Okay.
Asanteni sana.
That is very nice.
Yeah, nice.
Kwa kifupi ni kwamba kama kuna msanii anafanana naye kwenye kuimba na muonekano atakoma mwaka huu. Kama unajijua ni msanii wa kike, uwe ni mkongwe au ni underground, ni msanii wa kizazi kipya mpya, unayefanana na Collen kimaumbile kwenye kuimba na nini, utakoma kwa sababu mawe ni mengi. Tuna mrundikano wa ngoma na hatutachoka kwa sababu soon mtaona kazi nyingine inayokuja kutoka kwa Collen. All in all, tunashukuru Rose kwa kila kitu ambacho umekifanya, na kama kuna lolote msanii huko hapa contact zake unazo, niambie.
Yeah.
Kama kuna sehemu yoyote unaona haiko sawa, utaniambia kurekebisha kila kitu kikae sawa.
Yeah.
Thank you very much.
Hakuna shida.